Mpenzi wangu, mbona kama haupo sawa leo? Hata huduma yako kwangu imekuwa hafifu. Nini shida?
Kuna mambo yanatatiza sana katika akili yangu.
Yaani una mambo yanayokutatiza ndio unashindwa kunihudumia mimi? Hebu ona ulivyo na haraka haraka, ndio unavyokuwa hivyo siku zote.
Unajua Kendri, Loveness sasa hivi kabadilika sana. Tofauti na Loveness wa zamani. Mpaka kuna muda nakaa chini najiuliza, kuna kitu gani kibaya ambacho nishawahi kumfanyia?
Hivi Brownie, kwani unanichukuliaje? Yaani mimi ni mpenzi wako, unaanza kunipa habari za mpenzi wako mwingine, eh? Haujisikia hata aibu? So kweli, hata kama ule ni rafiki yangu na nimeingia kwenye mapenzi yenu, hiyo sio sawa kabisa.
Sijamaanisha hivyo. Kendi, nimekushirikisha kwa sababu ni mpenzi wangu.
Kwa hiyo ulitaka nikusaidie nini?
Loveness ni rafiki yako. Sio rafiki yako tu. Loveness ni msiri wako. Kila kitu chake wewe lazima ukijue. Naomba usinifiche. Jaribu kuniambia. Loveness ana nini siku hizi?
Sasa kwa taarifa yako ambazo hauzijui, hizi ni news nakupa. Huyo Loveness sasa hivi ana mpenzi wake huko muuza maji. Upo?
Unasemaje wewe? Muuza maji? Kwa hiyo muuza maji ndo anafanya Loveness asinisikilize mimi?
Eh. Kama leo unamparapasha parapasha kama unavyonifanyia mimi, afanyeje? Kama kujiongeza.
Tafadhali Kendi. Utaweza kunionyesha kijana Nesha naye ni nani?
Baba, alilokuambia anatosha. Kilichobaki fanya uchunguzi wako mwenyewe.
Sikiliza Kendi. Sitaki kumfahamu kwa ubaya. Nataka nimjue tu mimi mwenzangu ili niweze kumwachia Loveness, mimi nibaki na wewe.
Kweli utabaki nami peke yangu? Sawa, kama ni hivyo nitakuonesha. Lakini naomba usinitaje.
Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi. Vipi utampata kupenda? Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi. Vipi utampata kupenda? Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi. Vipi utampata kupenda? Kwa nini ni mimi? Kwa nini na nini? Kila siku nilie mimi tu. Kwa nini ni mimi? Kwa nini na nini? Kila siku nilie mimi tu. Umekausha.
Wewe kijana, mbona unaogopa? Nasikia unahema kwa nguvu.
Hamna daktari. Nipo sawa.
Usiwe na hofu bana. Ni swala la kawaida. Kijana kama wewe kuja kufanya vipimo na kutambua afya yako.
Nashukuru sana daktari.
Okay, naomba mkono wako wa kushoto. Wewe unakaa maeneo gani? Vipi, nimesema unakaa maeneo gani? Naona umeconcentrate sana.
Nakaa Tabata mzee.
Hebu shikilia hii pamba hapo. Kunje kunje vizuri hapo. Sasa naomba unisubirie kidogo nje pale. Baada ya muda mchache nitakuita.
Sawa daktari.
Nimefurahi sana kutoka out na wewe siku ya leo.
Mi pia nimefurahi kwa sababu ni vitu vigeni kwangu.
Yaani najihisi kama nipo dunia nyingine kabisa.
Kwa nini unasema hivyo?
Sijawahi kutoka na rafiki yangu yoyote out kama hii na nikaenjoy nikawa na furaha kama siku ya leo. Haijawahi kutokea. Sijui kwa nini kwako.
Nataka nikusimulie kisa kimoja cha mapenzi cha kijana mmoja aliyetokea kupendwa na malkia wa majini.
Majini?
Malkia wa majini.
Majini haya maji tunayoyatazama hapa au majini hawa ninaowasikia?
Majini hao hao unawasikia wewe.
Ehe. Nisimulie, nina shauku ya kuijua hiyo story.
Hapo zamani za kale kulikuwa kuna kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Juma. Kijana huyu alikuwa ni mvuvi na ni kazi ambayo alirithi kutoka kwa baba yake. Sasa huyu Juma siku moja yuko baharini katika shughuli zake za uvuvi. Ikatokea akawa anasikia sauti yani kama ya mwanamke anamuita anahitaji msaada. Juma akawa anasikia ile sauti akishangaa kwamba huku baharini huyu mwanamke amefikaje fikaje huku na yuko wapi? Sasa Juma kadri anavyozidi kuifuata ile sauti, anafika sehemu anakuta kuna nyavu za kutegea samaki zile ambazo zimetegwa na miongoni mwa wanakijiji wenzie. Kwenye zile nyavu ndo anasikia sauti inatokea kwenye zile nyavu. Katika kupekua pekua anakuta samaki mtu kanasa kwenye zile nyavu.
Vipi?
Safi daktari.
Mimi nimekuita hapa bwana, majibu yako tayari. Kwa hiyo nitabakia mimi kukupa majibu. Umesema unaitwa Bwana Neli eh?
Ndio, naitwa Neli Maneno.
Sawa kabisa Bwana Neli. Sasa mimi kwanza nikupongeze. Yaani umekuwa kijana wa tofauti. Kwa sababu vijana wa sasa hivi hawapendi kabisa kusikia au kuona swala la mtu anapima afya yake. Lakini wewe Bwana Neli umekuwa mmoja kati ya wale wachache ambao wanapenda kujua afya zao. Kwa hiyo nikupongeze.
Asante sana daktari.
Kabla ya kukupa majibu yako, ningependa kukuuliza tu maswali mawili matatu.
Bila samahani, unaweza kuniuliza tu.
Okay, sawa. Ni kipi kilichokusukuma mpaka unaweza kuja kupima leo?
Niseme tu kiufupi kwamba ni kwa sababu napenda sana afya yangu. Na ndio kilichonifanya kutoka nyumbani hadi kufika kituo cha afya. Kwa sababu nimepima mwezi uliopita na ni desturi yangu kila mwezi lazima nijue afya yangu ikoje.
Lakini kidaktari huwa tunashauri mtu kukaa ndani ya miezi mitatu unapima tena. Kila baada ya miezi mitatu unapima tena. Lakini naona umekuwa na shauku sana ya kutambua afya yako kila mara. Pia sio mbaya. Vipi ukikuta majibu yako yako negative?
Nitafurahi sana daktari.
Na je, kama tukikuta majibu yako yako positive?
Mwanamke mzuri mrembo. Juma anashangaa kwanza, anaogopa vibaya mno kwa sababu hajawahi kuona kiumbe kama hicho hapo kabla. Kwa hiyo yule mwanamke anazidi kumwomba msaada Juma. Juma anaingiwa na moyo wa imani.
Anaamua kumsaidia, anamtegua kwenye zile nyavu, na anapomtegua tu kwenye zile nyavu, yule samaki mtu anachoropoka, anakimbia. Sasa Juma katika ile kustaajabu, ghafla anatokea wale wamiliki wa zile nyavu. Ugomvi unakuwa mkubwa sana, wakiamini kwamba Juma alienda kwenye nyavu zao kwa nia ya kuwaibia samaki. Ugomvi unakuwa mkubwa baharini mpaka anaamua kupelekana kwa mwenyekiti. Wanafika kwa mwenyekiti, kesi inakuwa ni kubwa. Kesi ile inapelekea Juma kuzuiliwa kuingia baharini ndani ya mwezi mmoja. Kwa Juma inakuwa ni adhabu kubwa sana, kwa sababu ukizingatia kwamba Juma lazima aingie baharini kufanya shughuli za uvuvi ili maisha yake yaweze kwenda, chakula, mavazi, kila kitu anategemea bahari. Sasa Juma anakaa kweli, kama unavyojua siku hazigandi, mwezi unaisha, Juma anarudi tena baharini. Juma anarudi baharini sasa, siku hiyo ana shauku ya kupata samaki wakubwa ili afidie gap la mwezi mzima kutokufanya kazi. Anaenda mbali kabisa, anatopea baharini huko. Kule anapoenda kweli anaona dalili za kupata samaki wakubwa wazuri, ila sasa linaibuka wimbi huko, alijulikani lilipoibukia, zoruba si zoruba, bahari inachafuka. Mtumbwi wa Juma unapigwa, unasambaratika. Juma anajikuta yuko kwenye maji.
Bwana Neli, unafikiria nini?
Hamna ninachofikiria daktari. Ninaamini siamini hilo.
Sio unapenda kuamini imani yako wewe mwenyewe, ndio maana unashauriwa kufika hospitali ili kuamini vipimo vya daktari.
Ndio daktari, ndio maana nimefika.
Mimi nikupe tu ufahamu wa kawaida. Kwanza, swala la virusi vya ukimwi kwa mwanadamu sasa hivi limekuwa ni jambo la kawaida, sio jambo la kumshtua mtu, sio swala la kukuta kwamba wewe uko positive una maambukizi ukaanza kuchukua hatua kubwa, ukaanza kuwa na stress, ukajikuta unajipunguzia uhai wako bure. Limekuwa ni swala la kawaida kabisa, na ni tofauti kabisa na kwa watu wengi sana. Wanaamini akishajikuta na virusi vya ukimwi anaamini ndo anakufa, lakini kuna watu wanaishi na virusi vya ukimwi hadi miaka 20, miaka 30, miaka 40. Ni kufuatana na yeye atakavyopokea ule ugonjwa na kujua ni jinsi gani anaweza kuishi na hivyo virusi. Na swala la kifo kwa sasa hivi halikwepeki. Mtu anaweza kupata ajali ya gari ukafa. Kuna watu wanapata ajali ya moto, umeona? Kuna watu wanaweza wakatoka kwenda kwenye shughuli zao, mihangaiko yao, akapata ajali, akagongwa na pikipiki, akafa. Kwa hiyo swala hili la virusi vya ukimwi tunatakiwa kulichukulia kawaida kwenye maisha yetu.
Daktari
anahangaika sana jiokoaje, na alipoenda kumbuka ni mbali. Yaani unajua, unaona kama kule ukipangalia. Yaani kuna sehemu baharini ukiwepo, sawa? Nanili kulia uoni, kushoto upaoni. Yaani kulia unaona maji tupu. Yaani maji unaona kama yameenda kuungana na mawingu. Kulia na penyewe hivyo hivyo. Nyuma yako ukigeuka na penyewe uoni kisiwa, uoni chochote, unaona maji tupu. Mbele yako na penyewe hivyo hivyo. Ndio Juma alikuwa sehemu ya hivyo. Sasa akajitahidi sana kuogelea kutafuta kisiwa kilipo, ila akashindwa, maji akamzidi nguvu. Juma anapoteza fahamu. Kwanza kabla ya kupoteza fahamu anajua mimi ndio mwisho wangu, ndio nakufa. Lakini Mungu si Asumani, Juma anajikuta kazinduka yuko ufukweni. Pembeni yake yuko yule mwanamke mrembo samaki mtu.
Hey.
Naona mambo hayo. Sasa hii story ni ndefu sana, nitakumalizia siku nyingine.
Hapana Kelvin, endelea bana.
Nitakumalizia siku nyingine, story ni ndefu, ina visa vingi.
Jamani, umeafumisha sehemu nzuri.
Wewe twende wewe. Siku nyingine.
Kelvin, bado tunao muda wa kutosha. Naomba uendelee tafadhali.
Yaani la story iwe fupi fupi. Yaani hapo tayari nimekutengenezea sababu ya kunitafuta tena ili tumalizie hii story.
Nitasahau.
Takukumbusha tulipoishia.
Hebu subiri kwanza. Naomba zunguka zunguka tu. Naomba unieleze kama nimeathirika nijue.
Sasa siwezi kukupa majibu kama unavyotaka. Kwa hiyo lazima niwe na maelezo ya awali.
Daktari, natambua ni kazi yako kunisikiliza mgonjwa na kunihudumia. Hivyo unapaswa tu uende straight bana. Unieleze daktari. Kama nimeathirika nijue.
Hilo tu daktari ndio kilichonileta hospitali. Naomba niambie.
Okay, sawa. Naomba uwe mtulivu, usikilize vizuri ili unavyorudi nyumbani ukajua unaanza kuanza na lipi. Sawa. Naomba wewe ni mtoto wa kiume, sawa, ujikaze, kuwa na roho, pokea majibu yako, yachukulie kawaida, na ukizingatia haya nitakayokuambia, nafikiri kutakuwa hakuna shida yoyote.
Daktari, majibu gani unayozungumzia hayo?
Bwana Neli, pole sana. Majibu yanaonyesha kwamba wewe uko positive, unaishi na virusi vya ukimwi. Ni swala tu la kawaida na hauna budi kulipokea, ila nikuombe kwamba kuugua sio kufa. Ukifuatilia masharti tunayokupa. Nelson, Neli.
Loveness, kiukweli nimefurahi sana kutumia muda mrefu na wewe sehemu kama hii.
Hata mimi pia nahisi siku ya leo itaenda kuwa historia kwenye maisha yangu, kwani nimeipata furaha isiyo na kifani.
Lakini mimi nina wasiwasi kidogo. Hii haitakuletea shida kwenye mahusiano yako endapo mwanaume wako atagundua kwamba ulikuwa sehemu kama hii na mwanaume mwingine ambaye si yeye?
Mahusiano? Mimi sidhani kama kwa sasa nipo kwenye mahusiano.
Sijakuelewa unamaanisha nini? Kwa sababu kwa msichana mrembo kama wewe kutokuwa kwenye mahusiano, huo ni uongo tena usio kifani.
Ah, okay, sawa. Tuseme nipo kwenye mahusiano, lakini sijui hayo mahusiano yanahusiana na nini.
Sasa nyinyi watoto wa mjini mna misemo mingi sana. Sasa uko kwenye mahusiano ambayo haujui yanahusiana na nini, unamaanisha nini?
Unajua Kelvin, mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Yaani kwenye maisha ya sasa hivi au dunia ya sasa hivi, kumpata mwenza ambaye mtapendana wote 100%, mkaelewana, mkaongea lugha moja, ni ngumu sana. Sijui kwa nini Mungu ameweka hivyo. Unaweza ukawa na kila kitu lakini bado mapenzi yakakutesa. Nilikuwa kwenye mahusiano na mwanaume mmoja hivi anaitwa Brown. Nilitokea kumpenda sana yule mwanaume, yaani nilimpenda kuliko kitu chochote kwenye maisha yangu, na nilijitoa sana kwake, kumsaidia kwa kila kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wangu. Lakini sidhani kama aliwahi kunipenda. Nahisi msaada wangu kwake ndio uliokuwa unanibeba. Amekuwa akinifanyia vitimbwi ambavyo hadi aibu kusimulia Kelvin. Sijawahi kukaa na yeye kwa furaha, tukaanza siku kwa furaha, tukamaliza kwa furaha. Amenipa heka heka. Nilijitahidi sana kuzungumza naye kwa sababu nilikuwa nampenda na nikiamini ipo siku atabadilika, lakini wapi, jitihada zangu ziligonga mwamba. Ndio maana nakwambia mpaka sasa hivi nipo kwenye mahusiano ambayo sijui yanahusiana na nini. Wanaume ni watu wa ajabu sana, sijui huwa mnataka mpendweje.
Unajua, siku ya leo naweza nikasema ni siku muhimu sana kwangu, kwa sababu nimepata somo kubwa ambalo nisingeweza kulipata sehemu nyingine tofauti na kwako. Leo nimeamini kuwa sio sisi maskini tu ndio tunaoteseka kwenye mapenzi, kumbe hata nyinyi wenye pesa huwa mnateswa.
Tena naweza nikasema afadhali ya nyinyi maskini huwa wana upendo wa kweli. Sijui kitu gani kilimbadilisha Brown.
Stori yako na yangu zina chembe chembe fulani hivi za kufanana. Nafikiri siku moja tukipata muda wa kutosha nitakuhadisia, kwa Sababu nina mengi niliyoyapitia.
Mbona umeniacha njia panda?
Msema kweli ni muda. Muda ukifika utajua kila kitu.
Kwa nini ni mimi? Kwa nini na nini? Kila siku nilie mimi tu.
Mpenzi wangu, mimi ninachofikiri kwa sasa, uachane na Loveness, uje kwangu mazima.
Kwa mapenzi unayonipa, hicho ndo ninachofikiria.
Kweli?
Sure.
Basi mimi nitafurahi sana. Kiukweli nimechoka kushare mapenzi yangu na mtu mwingine. Unajua kuna wakati mwingine huwa nafikiria huyo Loveness hata agongwege tu na gari afe kiukweli.
Unajua mahusiano yangu mimi na Loveness kwa sasa yana changamoto nyingi sana. Yaani tunapitia vikwazo vingi sana kwa sasa. Wazo la kuhamishia nguvu kwako nafikiri ndio wazo sahihi kwa sasa.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Unajua hata kama ulikuwa na undugu au na urafiki na mtu ulioshiba kwa kiasi gani, lakini napokuja swala la mapenzi, hapana, swala la kushare sio kweli.
Vipi Loveness? Loveness?
Hapana. Relax, atakuwa mzee wa taka. Waga ndo muda wake. Subiri nikamfungulia. Hansi. Lakini mbona hata hujanipigia simu je nikupokee mpenzi wangu eh? Vipi lakini za Marekani?
Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi. Vipi utampata kupenda? Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi. Vipi utampata kupenda? Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi. Vipi utampata kupenda? Kwa nini ni mimi? Kwa nini na nini? Kila siku nilie mimi tu. Kwa nini ni mimi? Kwa nini na nini? Kila siku nilie mimi tu. Umekausha kisima, nashindwa kusema, upofu wa kuona, kupenda sipopendwa. Umekausha kisima, nashindwa kusema, upofu wa kuona, kupenda sipopendwa. Siwezi acha kukupenda, zaidi yako sina pa kwenda, ni mwenzako nimekonda, nihurumie. Siwezi acha kukupenda, zaidi yako sina pa kwenda, ni mwenzako nimekonda,